Okay, first I want to answer some few people here in my YouTube channel. Waliniuliza swali lingine, mimi sinyamazangi. Unajua watu walikuwa wananiuliza kwani mbona siendi kusaidia Senior Dave ama natengeneza content. Unajua si lazima niende nisaidie Senior Dave. Hii maneno nasema hapa, Dave always watch me. Wewe unang'ang'ana kuandika comment hapo kwa Dave na somi. Ajue hata unamwambia nini, lakini mimi nakuja hapa naongea hapa na anani watch, anajua kitu namwambia kama ni mbaya, anasikia, kama ni nzuri pia anasikia. So if you're coming to my inbox, in my comment hapo kwa mali naongea hapa kwa channel yangu, wanaambia sijui mbona mimi ni muoga, sijui niende nisaidie Senior Dave. Utangoja sana. Hapa pia nafanya content. Kwani mnaona kama nafanya nini? I also do content. But I do content in a manner, in a way that nasema vitu za ukweli. Dave akifanya vizuri tunampongeza. Akikosa kufanya vizuri tunamwambia hapa rekebisha, hapa fanya hivi, fanya hivi. So Dave wanga ananisikia na tena anani watch tena hata nasikia advice zangu ambayo nasema. Sasa wewe usihangaike. Usibabaike kukuja kwa inbox hapa unaniambia nini nisaidie Senior Dave. Huko sitaenda na siendi. Mimi nafanya kazi Lamu, nafanya kazi Garissa, nafanya kazi Coast Region. Unanielewa? So hatuna nimeogopa. Sitaki kuingia kwa hiyo maneno. Nyinyi nyote mmeona kitu ambayo imetendeka hapo. Only huyu OCS Grace akaenda, Champia amekuwa gaidi, Elvo amekuwa gaidi, Baba Kafue amekuwa gaidi, Chess amekulwa kukulwa tena na ameona Dave ameweka tena hapo. Watu wengi wamepitia mambo mengi sana. Baba ya Dave ndio hiyo ameenda. Njangi ndio amekuwa mwende wazimu. Director J amepatwa na ameingia kwa hii shida. Na mtu mmoja tu. Sasa Fred amekimbia. Charles peke yake amebaki hapo. Charles also almost going at work. Sasa mimi nataka nikuje hapo mimi pia nikidnapiwe ndio utafurahia. Ho, ngoja wewe enda msaidie Senior Dave kama uko na uwezo ya kuenda. Sisi Senior Dave akitaka usaidizi we give him ya money, not in terms of going and fighting with gaidi. Huko tuko na mapolisi wengi ambao anaweza suluhisha hiyo maneno. How many police officers in Nairobi County? So msiniweke na vitu ambavyo umejua siwezekani. Msiniweke na vitu ambazo umejua siwezi fanya. Nikiendelea. There's something I wanted to speak here. Oh, nimeona senior, lakini inayaacha. You are my friend, lakini hapa naye hapa umekosea watu wengi. Pale tulikuwa na wanaume wangapi? Yule alijifanya ndugu wa Jangi moja, yule rasa mbili, yule alijifanya ni polisi tatu. Imagine wanaume watatu walikuwa wanalala na Shes pale ndani. Na mbali na hiyo juu alilala na watu wengine, watu wangapi tena? Mtu amewekwa hapo akuli, ameweka tu kwa kitanda hapo, yeye anakulwa tu. Wanalala tu na yeye. To make it so much dangerous, ukampeleka hosi akatibiwa. Hatujui kama ako na HIV. Maanake I know they walikuwa wanalala na yeye bila hata si trust. So unadhani huyu msichana amepitia mateso gani? According to you, amepitia mateso gani? Amepitia mateso mingi. Sasa the moment umemleta tena online aonekane anang'ara, unamuuza tena akikidnapiwe, ama what are you trying to show us? Or what are you trying to show your enemies? Or what are you trying to show his enemies? Do you know atakujua tena na utaanza safari ya kumtafuta tena. Kule jana pia niliona mama wa Jeff amekidnapiwa. Usidhubuti kutafuta huyo mama. Wacha wapambane wamalize hiyo shughuli kivyao. Usiingililie hapo bro.
Usingililie, achana na hiyo huko Kisumu, achana nayo huko. Na achana huyu msichana asikuje kwa ofisi yako. Wacha kwende kabisa. Okay. Sasa uko na cases mingi mnafaa ufuatilie. Baba yako ako hapa, unafaa utafute na hakikisha mama yako pia umehamisha. Even though maziwa ikimwagika haizoleki. Ulisha kosa kuwa inform mapema na imeshatendeka hivyo. Hakuna kitu. Sasa save your mom before another dangerous incident happen. Save your mom. And I know tunaomba, mimi I myself I really praying for you so that ukuwe na backup kutoka huko Nairobi na hii kazi ikuwe strong na mtafute huyo jamaa. Na mkipata kusi hakuna haja ya kumhoji. Bunduki, kupata Champe, bunduki. Kupata Elvis, bunduki. Any guide around, bunduki. Lakini kitu ambayo imenifurahisha, Genge ako na roho ya utu ya kutetea watoto. Hapo naye 100% I like you for that. Lakini kitu unafanya vibaya ni kuangamiza wale wako innocent. Someone like Baba Dave, unamuuliza nini? Unamuuliza nini? That's what I hate and don't, and you need to release Senior Dave's father within 12 hours. Failure to do so, utatafutwa na heavy security hapo Nairobi. Usidhani mimi pia nimekaa tu hapa sifanyi kazi. Utatafutwa na heavy security na utachapwa risasi. Release Senior Dave's father if you want peace. Na uachane na familia ya Senior Dave kabisa. Pesa yako kama iko utapata. Kama unadanganya pia Mungu amejua. Na ukisema pesa yako ilienda, remember ulichukua 40,000. Sasa hiyo pesa unataka less 40,000. Less that money from toa, weka 40,000. Toe hapo hiyo pesa ambayo unataka. Manake uliiba pale hizo pesa kwa Senior Dave Studio. Snap ya Baba Kafue unasema nimesikia wewe ni snap inaitwa aje? Snipers. Sniper. Wewe ni sniper. Don't dare. Okay, nikimalizia. Naomba Senior Dave delete that video wa Shes. Usioji huyo msichana hapo, muoji behind camera. Msikize hiyo maneno venye anasema huko. Lakini kama umemleta hapo kwa kamera, una risk tena maisha yake. Na itakuwa hatari. Maana these people have realized that they don't want people around you. Mtu ambaye ana associate na wewe wanamkujia. Mtu ambaye unaongea na yeye wanamkujia. So don't risk the life of that girl again. Leave her go and don't usimuhoji. Bye bye and subscribe this YouTube channel.